أجمعين. أما بعد، يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: ثلاثة لا يدخلون الجنة: مدمن الخمر والعاق لوالديه ومصدق بالسحر. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watu watatu hawatoingia peponi. Kuna watu watatu hawaingii peponi. Wa kwanza mudminul khamri, ni yule mwenye kudumisha kunywa tembo. Ni yule mtu ambaye, wa kwanza ni yule mtu ambaye wanywa tembo kila siku. Kuna wengine waitwa makastama wa tembo kila siku, mudminul khamri. Bali kumepakana wengine mpaka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani pia hulewa tena mtana, bali kwa hafungi na kulewa hulewa, maana zidi kumfurahisha Mwenyezi Mungu, amfurahisha Mwenyezi Mungu, mwambie saumu yako sifungi, nitakula kisha nakulewa nitalewa, kisha Mwenyezi Mungu utajaza mwenyewe. Sasa mudminul khamr yao. Kisha watatu ni mtu musaddiqun bisihri, ni mtu ambaye mwenye kuamini waganga, mwenye kuwafuata waganga, mwenye kwenda kwa waganga. Na bado tuendelea katika kueleza darasa za waganga, na nataka tutofautishe waganga. Kuna walimu, kuna matabibu, kuna madaktari, kuna waganga, watu tofauti tofauti. Madaktari ni wale tunawajua sisi ambao wanatibu watu kwa masindano, kwa madawa, hakuna mushkil madaktari. Kisha kuna matabibu. Matabibu ni wale tunajua matabibu wa Kiswahili. Kuna matabibu ambao wao ni matabibu wa Kiswahili, yani wao wana madawa yao, kupa ukuangalia una homa una nini, akakupa dawa, akatupa akakupa dawa. Hawa ni matabibu. Kisha kuna walimu. Kuna walimu kazi yao ni kukusomea dua, ni kukuzungua, ni kukufanya nini nyumbani hao. Kisha kuna walimu sampuli nyingine, walimu ambao wanatumia rohania, walimu ambao ni watu wa kisawasawa, ni watu wa dini, ni watu kama, lakini wana rohani ambao kama rohani zile wazitumia kunufaisha watu, si kudhuru watu. Yaani kufanya dawa kwa njia ya kihalali, njia ya kisheria, hakuna mukhalafa. Maana walimu hawa watakuzungua, watakwambia toa sadaka, watakwambia fanya kitu fulani, yaani hakuna jambo la shirki katikati. Kisha kuna waganga. Waganga ni wale ambao kwamba tunawajua tena wenye kufanya watu uganga. Kuna waganga, kisha kuna na wachawi tena. Kuna wachawi nao wengine, kisha kuna na wanga nao pia wengine hao. Kuna wachawi, wachawi maana ni wale watu wa hali ya juu kabisa, hufanya uchawi tu wao. Na sihiri tumesema mtu humpata, na sihiri ziko sampuli 10. Sihiri, kuna sihiri sampuli 10. Kuna sihiri ya kwanza mtu hurogwa, sihrul marad. Kuna sihiri ya maradhi, kutiwa maradhi, ikawa mtu maradhi yake hapowi, ukawa na wewe sukari yako haishuki ama hushuka haipandi, ukawa na pressure iko juu ama pressure iko chini haipandi, yani sihrul marad. Umemaliza madaktari wote, umemaliza madawa yote, basi kufanya siri kwa siri huma. Kuna homa mfaja, muda umeshikwa na homa, muda siku tatu na homa, umefanya siri. Kisha siri hiyo maradhi, kuna ambayo ni sihru shalal ya kupoza. Kuna watu wengine hufanya siri ziungo zao zikapoza, ukamwona mata mtu mguu wake hautembei tena, au mkono wake haufanyi kazi tena, au kile kidole kimepindana, ama utaona wengine, utaona vidole vao viko vimekazana namna hii, mtu mwana vidole viko hivi havikudiki havinini, sabula siri. Ama wengine siri za maguu, muda kama mtu ghafla amekuwa maguu hayafanyi kazi, amekuwa tena hawezi tena kuswali, hawezi tena kukunda mguu magoti lake ili mpaka alinyoshe, ghafla tu bila sababu, bila chochote, siri. Na siri sana zilizoko katika maguu, huwa mtego wake ni wa maguu, huwa ni siri zimetupa mahali umeziruka. Na ukita mwana mtu bila maguu msumbua tu. Mwana kiswali, uswali kwa juu, wengine hawezi kukunda mguu, wengine hawezi kukunda, ndio siru shalal. Kisha hiyo siru maradhi, kuna siru alami tongo.
Mwida mtu ufanya akawa haoni tena, akakosa macho ghafla, au macho akapungua kwa nuru, bila kama ushika zikuta tena. Kisha kuna siri soma, siri ya kiziwi. Watu wengine hufanya siri, mtu akaanduko tu akawa hasiki tena, kumuita asikie, akawa kiduko. Mwida kuna siri alauram, kufura. Kama mtu muda fura mkono, muda fura mguu, muda fura ape, ghafla tu muona mahali afura. Kuna siri kharas, kufanya bubi, mtu huzungumza muda mkoa tena kusema bubi. Kuna siri ya kuumwa, muda utasikia leo mwana wa maungo, muda leo wa mabega, muda leo mwa kiuno. Yani wewe umekuwa mwili wako leo ukiuguza huku umwa huku, ukiuguza huku, muda wa mwana wa maungo siku zote dawa zote umetumia, hiyo ni kasiri au umwa mahala fulani. Kisha kuna siri tafriq, sampuli ya pili ya siri, kuna siri ya kuteteshwa, mtu kuteteshwa, kuteteshwa na watu. Mtu akateteshwa na mke wake, akateteshwa na wanawe, akateteshwa na marafiki zake, akateteshwa na wafanyikazi wenzake, akateteshwa na maratiba. Kuna siri tafriq, kupambanua tu na wako. Kisha kuna sihru junun, sampuli ya tatu, siri ya kutia wazimu. Mmoja kama mtu ashashikwa na wazimu tu, na kuna sampuli zake utazieleza kushikwa na wazimu sampuli gani, maana wazimu ni 40. Kisha kuna siri khumul, siri za kusea. Yaani mtu kama alikuwa na himma, alikuwa na nishati, alikuwa na bidii katika masomo, alikuwa akifaulu katika mitihani, akifaulu katika ibada, kila mahali pa kheri uko mbele, muda umebadilika. Kisha tano, kuna sihrul hawatif, siri ya kuitwa. Wewe umeketi mahali muda unaitwa jina lako tu, usikia mtu akuita umuone Ali, uangalia nani, Muhammad nani? Au muda ule ukasikia mbwa tu, wala mbwa hakuna, usikia mbwa walia, mbona sikia mbwa mimi, kumbe hakuna kama mbwa. Kuna siri za pulizo, au sikia sauti za punda tu, huoni punda wenyewe. Kuna siri za harufu. Mara nyingine je, kusikiliza kusikia harufu mbaya tu wewe. Ukisikia harufu mbaya, hebu angalia kitu gani kimekufa. Ukauliza nyumba mzima, ukauliza mahali, hakuna kitu chochote kilokufa. Ghafla tu usikia harufu mbaya. Nasikia harufu mbaya. Wengine sikia mathalan, sikia harufu ya mavi ya mbuzi. Basikia harufu ya choo. Basikia kitu cha kuoza, wala hakuna kitu cha kuoza. Nikasema kuna siri hizo. Kisha kuna siri nazifu, siri ya kutoka na damu, hasa ni upande wa wanawake. Wanawake wakihalifu zile ada zao ndio washafanywa siri. Mwanamke ana ada zake za hedhi. Hedhi wa siku moja ama siku tatu, ni siku sita, ni siku saba, mwisho ni siku 15. Lakini muone mwanamke mpaka baada ya siku 15 watu wa damu. 16 toa damu, 17 toa damu, 18 toa damu, hiyo sababu ya siri. Ama mwanamke ile damu ikitoka imekuwa kwa wingi, sio kawaida yake. Imekuwa toka madamu ambayo hayakutupa mpaka. Mwanamke unatoka damu. Au mwanamke mwana utatizika katika mambo zake ya ada. Mwezi damu siku mbili itatoka, siku tatu mwezi atafunga, mwezi atatoka siku saba. Yaani yeye mwenyewe amekuwa hajui afunge, hajui ale, hajui aswali, hajui asiswali. Mwenyewe amedangana. Au muda yeye akafunga damu, muda imekuja tena hata siku 15 haijafika. Kisha kuna siri tatwili zawaji, siri ya kufanya wewe usioe wala usiolewe. Kuna mabanati fulani ufungwa wakawa haolewi, kuna wanaume fulani ufungwa wakawa hawaowi. Ugeuke kama banati nyumbani wakawa hawapati kheri, na harusi ikisimama muda uvundika, muda imetokea hili, muda tia mume ameghairi, hujui sababu ya kughairi nini. Muda harusi itakusimama, muda mume hakuja tena, muda hakuleta tena pesa, muda ameghairi, muda hataki tena. Kuna siri wengine ufungwa wasiolewe, wengine ufungwa wasioe. Kuna siri nisiana, wengine ufanya siri akausahau tu kila kitu sawa, usahau. Muda amevua viatu hajui kama amevua viatu yeye. Muda viatu vyake ukisahau. Muda atatoka nyumbani bila mipango, muda kama ametoka bila kofia, na yeye kofia amesahau. Kitu amekiweka yeye, muda hakijui kiko wapi. Wafanye siri nisyani. Jambo lolote ukimwambia usahau yeye, kila kitu. Siku zote utupa simu yeye. Siku zote simu ile imeweka mara fulani ashaisahau. Muda kwa mara fulani ashaisahau. Muda namba ashasahau. Ameandika yeye namba amekuwa hajui namba gani. Simu amekuwa hajui. Muda akipiga simu piga mtu mwingine, yeye anataka mtu fulani piga fulani. Yeye anataka muda upige Omari, ashasahau tena.
Watu usahau, mtu ufanya siri akasahau, pengine mpaka nyumbani kwake akasahau. Kisha kuna siri nyingine, siri sukuti alhamli, siri ya kuangusha mimba, kuangusha mimba. Kuna wanawake fulani maskini, matatizo yao ni kuharibu mimba. Kila wakishika mimba huharibu. Mwezi wa kwanza, pili, mimba sharibika. Mwezi wa tatu sharibika. Yaani wao wengine hawashiki kabisa, wengine hufanya siri, mume hata kafanya nguvu gani hapati mimba mke wake. Amekwenda kwa matabibu, wamekwenda kwa madaktari, wamepewa dawa lakini hawazai. Kwisha madawa yote, ikiwa pengine ni maradhi mbali, lakini ikiwa ushamaliza matabibu, basi ujue sasa kuna siri. Na wengine hupata mimba lakini huharibu. Akipata mimba miezi miwili mitatu ashaharibu, miezi mitatu minne ashaharibu, yaani huharibu mimba. Na wengine hufanya siri wakata kuzaa kwa tabu, wakamesha yao mpaka wafanye operesheni wao. Hawazai kikawaida siku zote, iliyotokea mara moja operesheni, lakini mimba zako zote operesheni. Upata tabu, kupitisha miezi, usahau miezi. Kisha kuna siri ya rabtu inda zawjaini, kufungwa baina mume na mke. Ikawa mume na mke kufungwa, yaani kufungwa ndani huko. Ukamwona mwanamume akeko nde kwa mwanamume, akeko nde ukamwona uko sawa sawa, hana tofauti, lakini akiingia ndani tu kule mambo batilika. Wa ni mulghatu la amala laha, huwa kazi haifanyi tena kazi ile. Akitoka nje kufanya kazi, akirudi ndani haifanyi kazi. Au mwingine mwanamke hapendi, hata ukimshika mpaka kwa force wewe, mke wako mkumshika force wewe, tena alie, apige makelele tena hapo, akutukane, badala ya kusikia raha, sikia utungu. Ama kwa siri akaambia usikie utungu, piga makelele, ulia. Unao sampuli namna hiyo. Au mwingine ufanye yule mwanamke ukawa ukimfanya mwili unatoka damu, ukimfanya toka damu, ukimfanya toka damu, pia sampuli za siri hizo. Ukifanya unatoka damu. Ama mwanamume hufanya moja katika mawili, akiingia tu ashateremsha, hata hajafanya chochote, akianza ile kazi ashateremsha. Na ingine huja kufungwa kahateremshwa usiku kucha kupigana jihadi, majasho mtoka mpaka utapumzi wapi, hafungi bao yeye kabisa. Anataka kufunga bao lakini wapi bwana, kufanya mapenalty wapi? Lakini yeye lile bao haliingii kabisa yeye pale, mpaka amechoka mambo ya leo, sasa ajue afanye nini, mpaka yule mwanamke amekuwa bwana nini. Au mara nyingine utaona atakuwa na kazi, akiingia ndani tu utaona mzee akaza shalana. Haya, mke sasa anza kuklamu, vipi wewe? Ah, najua bwana sijui na nini bwana, majasho kutoka, pressure zikupande, useke maji ya baridi friji, unaona. Haya yote ni katika mambo ya matatizo. Kwa hiyo matatizo makubwa ambayo ya kwanza tumesema ni masala ya maradhi, maradhi ya kufura, maradhi kwa usikii, huoni, huwezi kuzungumza, hayo katika maradhi ya mahali muda umetokana na kufurafura, muda zipele rangi ya bluu, muda sikia nini, muda na mahali pamefura tu, muda miguu haikundi, muda mguu haukunduki, yote mambo siri haya. Kisha pili, siri tafriq, kupamanua, mtu akateta na mamake, mtu teta na babake, mtu teta na rafiki yake, mtu teta na ndugu yake, mtu teta na mtu afanye biashara pamoja, mmekuwa sikizani. Na hakuna siri mbaya inayofanywa kama watu kuteteshwa na wake zao ama kuteteshwa na wazazi wao. Ikawa umemtukia mke wako bila sababu, hakuna sababu yote. Tena mlikuwa mapendana, mumeoana miaka mingapi nyawili, mmeketi pamoja, leo mmekuwa mpendane. Ama ikafanya siri kawa sababu ndogo tu, mke wako afanya kitu kidogo tu. Unajua mwanamke khulikat min dhilawd, mwanamke sote ni mtu wa jongo, mwanamke sote mwenye kuhalifu. Amfanye kitu kidogo tu basi uwe mkali. Lakini mfano ni Ramadhani kupikia tu kwenye uji ya kutia chumvi uwe mkali. Wewe mbona kutia chumvi mwanamke? Hapo kile amesahau samaki amemjaza chumvi. Wewe umemtia maji ya bahari uwe mkali, mfunga wana amepitikiwa binadamu ule. Hiyo kwa sababu ya siri. Kisha huja kufanya siri ikawa matiana shaka nyuta muaminiani. Wewe muamini mke wako, mke wako kuamini wewe. Mke wako kuchelewa toka wapi? Wewe najua toka kwa mwanamke fulani. Wewe umeoa wewe. Maskini hata uko mmoja mwezi utaoa vipi mwingine? Haya, au wewe una shaka mke wako tu. Wewe toka wapi? Mbona ujipamba? Mbona uchelewa kurudi nyumbani? Bila shaka una mwanamume. Watu teta.
Kwa sababu ya mawazo tu, sababu ya siri, ati kila mtu akamshuku mwandani wake, mume akamshuku mwanamke ana mume, na mke akamshuku mwanamume ana mke, pia ni sababu ya siri hizi. Au siri za kumkimbia ndugu yako, ukawa tena kutamani ndugu zako, kuwapenda ndugu zako, teta na wao, sampuli ya siri. Ama sampuli nyingine huwa ni sampuli ya kumuona mke wako sura mbaya. Wengine wala bila midhalika kuja kumuona mke wake sura mbaya. Mmoja kama mke wako sura kama simba namna hiyo, atakunyanyura. Wengine waje kumuona mke wake kama punda, mke tandani, mke ukaona ni punda, au kama mke wako ana masharubu na ndevu, au kastarehe naye tena utokea. Ama huwa sampuli namna hiyo tena. Ama kwa mwanamume pengine kumuona mke wake sura mbaya, au pengine mwanamke kuona wewe ukiingia ndani mwanamke kuona kama yonda umeingia pale ya. Na haya ambayo kama ni mambo hutokea sampuli namna hii. Yaani ikawa pengine siri zikafanywa, kwa wewe ukiweko mbali na mke wako wasikia raha, umetulia. Ndio utaona siku hizi watu majumba yamekuwa ni moto. Mtu anafadhali aketi baharini kule aangalie, hata kama angalie mpira angalie mawimbi tu, lakini uketi nyumbani moto. Akija tie kitu wala asubuhi mbio shatoka. Yaani ile nyumba imekuwa mchoma. Nyumba mchoma amekuwa ngojea, akimaliza kuswali aketi nje, kwa ndani, angia ndani kulala basi. Alfajiri shatoka. Akitoka alfajiri atenda kurudi nyumbani. Yaani raha yake ni kuweko nje kushinda kuweko ndani ya nyumba. Wani siri namna hiyo. Ama kwa na mtu ukimwona mwana mtu mweusi, pengine mke wako mweupe, lakini wewe umekuwa ufanya nini? Umekuwa umeona mweusi kabisa. Basi inshallah mpaka hapa tutakoma, na bado tuendelea katika hizo hizo sihru tafriq, siri ya kutetesha watu, na tutaelezea namna gani ya kutetesha na kusikia utungu na siri ya rabti kufungwa na mengineo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.